Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye sasa imesalia siku moja pekee maharamia kutoka Afrika ya Kusini Orlando Pirates waweze kushuka uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kumenyana dhidi ya wenyeji wao Simba katika mchezo wa hatua ya kwanza ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni King Mweta. Orlando Pirates wametua alfajiri ya leo wakitokea Afrika ya Kusini, tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kufuata taratibu zote za mchezo huu, na hapa ninaye mtangazaji ambaye ana jukumu la kusherehesha kwenye mechi hii kupitia kituo cha matangazo ZBC2, Bwana Gharibu Mzinga. Tutazungumza naye mengi kuelekea mechi hii, maanake huyu ni mwamba kati ya miamba ambayo tunayo inayolijua vizuri soka la bara la Afrika. Tunataka kupata hisia zake ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea mechi hii. Gharibu, habari yako ndugu yangu?
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru niko vizuri kabisa.
Na kwa namna ambavyo umefanikiwa kuona mazoezi ya Simba morali yao kwa asubuhi ya leo, vipi unawaona ni watu ambao wanaitaka hasa mechi?
Of course kabisa wanaitaka mechi licha kama mazingira haya ni ya mvua, lakini sio muda wote mvua ilinyesha, bado uwanja unachezeka. Nimeona namna ambavyo wachezaji wana hamasa kubwa sana na ambao wako, nimeona Jonas Mkude akisisitiza zaidi wenzake kufanya mazoezi kwa bidii, unamwona anakuwa kama kiongozi sasa. Jua Mkude unaweza kusema ndo mwenye Simba kwa hawa wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo zile hamasa unaziona, Enoch Inonga Baka naye anasisitiza pia wafanye vizuri kwenye training hii kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaokuja. Kwa hiyo huu ni utaratibu, yani kuja hapa kufanya mazoezi haya, huu ni utaratibu. Unakuja wafanya mazoezi, pengine watafanya mazoezi wakati mwingine, pengine pia makocha atapata muda kukaa na wachezaji, kuongea nao, kuandaa vizuri kisaikolojia ili waingie katika mchezo. Lakini kwa maana ya maandalizi mpaka sasa, kwa kile ambacho nimekishuhudia mwenyewe kwa macho yangu, maandalizi yameenda vizuri kwa upande wa Simba.
Na Orlando Pirates wamefika alfajiri ya leo, siku moja tu kabla ya mchezo. Tunafahamu hawa ni maharamia, lakini kama wamekuwa kama kuna uoga ama namna gani, unadhani nini hasa inaweza kuwa sababu ya wao kufika siku moja kabla ya mchezo, na pengine hii inaweza kuwa na athari ya moja kwa moja kuelekea kwenye mechi yenyewe?
Unaweza kusema hawa ni maharamia, lakini kama wanaogopa, kwa nini wamefika alfajiri kuelekea siku moja ya mchezo? Umeelewa? Lakini anaweza akakujibu mtu wa Orlando akakujibu sisi ni maharamia, ndio maana hatujahofia kufika masaa 24 kabla ya mchezo. Umeelewa? Sababu timu inakuwa inabidi ufike kwenye nchi, ujue mazingira, ujue vitu vingi sana. Lakini kwa Buccaneers tumeona story tofauti. Wenyewe wamefika hapa alfajiri na wanajiandaa kwa ajili ya mchezo. Nafikiri sijui sababu hasa, siwezi kuwasemea kwa sababu sijajua sababu zao za kufanya wafike muda huo ni nini. Unaweza kusema ni uoga, lakini hiyo ni dhana tu ambayo unaweza kuifikiria. Na usiongee kitu ambacho hauna uhakika nacho. Kwa hiyo sijui sababu ambayo imewafanya wafike muda huo, lakini nilikuwa naamini kulikuwa kuna maneno mengi sana kwamba Orlando atafika lini, wanakuja lini, wanakuja lini. Jana nilizungumza somewhere kwamba Orlando wana vyovyote atakavyokuwa, lakini lazima wafanye pre-match meeting Jumamosi, lazima wafanye press na waandishi Jumamosi. Kwa hiyo nilikuwa najua acha wazunguke, Jumamosi watakuwa Dar es Salaam. Na kweli wameingia alfajiri ambayo ni Jumamosi, tayari imeingia. Jumamosi ndio wameingia Dar es Salaam na press zao na mazoezi yao na kila kitu ni Jumamosi hii hii pia. Kesho watakuwa hapa kwa ajili ya hizo dakika 90 za mchezo.
Na swali langu la msingi Gharib ni unapofika hivi siku moja kabla ya mechi, kunaweza kuwa na athari ya moja kwa moja kwenye mechi yenyewe, kwa maana labda uchovu, mazingira kuwa tofauti na kadhalika?
Ya, inawezekana ikawa na athari, na ukizingatia wao flight yao ambao wamekuja nayo wamepitia Ethiopia, sio? Wamepitia Ethiopia, wamekuja mpaka hapa. Maana hawakuja moja kwa moja, haikuwa private, wangekuja moja kwa moja. Kwa hiyo kuna athari. Sijajua hasa masaa kamili mpaka wamefika hapo wametumia muda gani, lakini inategemea na wao kitu gani ambacho kimewafanya waje katika huo muda. Kuna athari ya fatiki kama masaa ni mengi angani, alafu wamefika hapa wamechoka, kwa sababu kuna maana ya kufika mapema ina maana yake. Yaani kufika siku 3 kabla mchezo, sometimes siku 4, kuna maana kubwa sana.
Sasa pengine wao wana sababu zao ambao mimi sizijui, lakini kimsingi fatiki inaweza ikawaathiri kwa namna moja au nyingine. Ila inawezekana mko na wataalamu wazuri sana wa viungo ambao inaweza ikafika hapa flight wameshuka, alafu akajua namna kuiondoa hiyo fatigue na wachezaji wakawa na miili mizuri, kwa maana wakawa comfortable, miili yao flexible kwa ajili ya kuingia uwanjani kwa ajili ya huo mchezo. Wanapata masaa at least hapa ya kuweza kufanya mazoezi leo jioni, kesho sidhani kama kesho asubuhi wanaweza kufanya mazoezi, labda ya kupasha tu joto misuli, kuweka vitu sawa kwa ajili ya huo mchezo wa jioni. Lakini kitaalamu kuna muda wake wa kupoza hii fatiki, ili mradi wachezaji wawe sawa katika mazingira ya kuingia mchezo. Lakini labda mazingira ya Tanzania na ya Afrika Kusini hayasumbui sana, kwa hiyo kama wataweza kuweka sawa swala la fatiki, basi atmosphere wao inawezekana isiwasumbue, wakaingia uwanjani na wakaenda kucheza kwenye kiwango bora. Inawezekana wasipate matokeo, lakini walicheza kwenye kiwango bora.
Wataalamu wanasema mchezaji anapokuwa na afya yake ya akili iko vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kutimiza yale ambayo yanaagizwa kwa kiwango kile ambacho mwalimu anatamani iweze kufikiwa. Na kwa namna ambavyo unajaribu kutazama hamasa ambayo imekuwepo nje ya uwanja kwa viongozi wa Simba na namna ambavyo inawaingia wachezaji, unaiona nafasi ya mnyama Simba kupata matokeo kwenye mechi hii na pengine kufuzu nusu fainali ama kupata matokeo jambo moja na nusu fainali jingine?
Yeah, kupata matokeo jambo moja kwa mchezo wa kwanza na kufuzu jambo jingine, kwa sababu kufuzu inahitaji aggregate, matokeo ya Dar es Salaam na matokeo ya Johannesburg, sio? Wanachotakiwa Simba ni kumaliza mechi hapa, yani kumaliza aggregate hapa hapa. Ingawaje haitakuwa rahisi kule, lakini kama watashinda kwa margin kubwa ya mabao hapa itasaidia kwenda kutafuta matokeo kule. Kumbuka Kaizer walishinda 4 msimu uliopita Johannesburg. Walipokuja hapa wakataka kufunga milango, yani wanatafuta sare. Anyway, wakikosa sare basi mwafunge kwenye margin ambayo hamwezi kufikia yale mabao 4. Simba walipambana sana, walifanya kila aina ya mbinu, waliwafungua pembeni, walipita katikati, walipiga cross, penetration passes, lakini wale wanaume wakaruhusu tu goli 3. Final whistle wao wameenda na advantage ya goli 1 kwenye yale 4 ambayo walifunga kule. Kwa hiyo hiyo ina faida Simba wajifunze kupitia ule msimu uliopita kwa Kaizer, kitu ambacho kimetokea wafanye pia hapa, kwa maana kwamba waimalize mechi hapa. Kule sio sehemu salama. Orlando anapokuwa nyumbani inakuwa tofauti kabisa. Sio Orlando tu, timu za Afrika Kusini
Na hapo hapo nimewagusa Orlando. Nilikuwa najaribu kufuatilia ndani ya miaka hii mitatu kwenye uwanja wao wa nyumbani Orlando Pirates wamepoteza mechi dhidi ya timu mbili tu, ni dhidi ya Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns. Na pengine hii inaweza ikawa inatoa tafsiri ya kile ambacho nasema kwamba si sehemu salama pale kwenye uwanja wao.
Of course, na wala sikumbuki mara mwisho kupoteza international match ilikuwa lini. Hawa nyumbani inawezekana kwa wanajuana. Masandawana au Orlando, Mamelodi. Mamelodi wako mbali. Yaani ni timu ambayo imewekeza sana. Imewekeza sana, wamedominate mpira wa Afrika Kusini. Miaka hivi karibuni ukiangalia wamekuwa wakichukua back to back PSL. Kwa upande wa Orlando na Mamelodi, of course Orlando ni kubwa kwa maana ya fan base, lakini kwa maana ya quality Mamelodi wako mbali. Hao Kaizer Chiefs ni dabi yao, dabi ya Soweto. Kwa hiyo popote inapochezwa haijalishi nani anacheza wapi, kufungana ni jambo la kawaida. Kitu ambacho kinaakisi labda kwenye mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa, angalia tu msimu huu hajapoteza mechi pale nyumbani kwao, lakini kwenye mechi za ugenini pia wameshinda mechi tatu. Waliwafunga JS Saoura mabao mawili, waliwafunga wale Oilers wa Liberia, waliwafunga pia Al Ittihad. Waliwafunga JS Saoura mabao mawili, yes. Al Ittihad alipigwa yeye kule. JS Saoura amewafunga wale Oilers ya Liberia, akawafunga na Royal Leopard ya Eswatini.
Leopards ya Eswatini.
Yeah. Manake hii timu ina ubora kwenye mechi za ugenini, wanajua namna kuzicheza. Eswatini sio taifa dhaifu sana Kwenye challenges kwenye hizi hatua za mwanzo, sio? Wana timu nzuri, of course taifa lao ni dogo, lakini wamekuwa kichallenge. Kwa hiyo kuona timu ya Eswatini inafungwa is not a big deal sometimes, lakini magoli mengi utasema kwamba Orlando ni bora. Kama Simba misimu kadhaa iliyopita hapa, takriban minne sasa, walifunga Mbabane Swallows mabao 4 kule. Unasema Simba ni bora, na kweli Simba ilikuwa bora. Hata Ahly wakaja kumfunga hapa, Je Saoura pia akafungwa hapa na kadhalika. Kwa hiyo Simba ilikuwa bora, umeelewa? Ndio maana wakawafunga wale Mbabane Swallows, lakini wana challenge vizuri sana. Timu za Eswatini zina challenge vizuri sana. Kwa hiyo kuifunga leo pale magoli 6 kuna kitu cha kujifunza. Kuifunga JS Saoura Algeria ni kitu cha kujifunza pia, lakini pia kuifunga wale Oilers ambao mechi ya pili hawakurejea. Unajua mechi ya pili hawakwenda Afrika Kusini wale, baada ya kupigwa kama mbili kule kwao, mechi ya pili wakamaliza, wakajivunja, wakamaliza kule kule mechi. Kwa hiyo Orlando na wenyewe wana hiyo tabia ya kumaliza mechi away. But I'm sure licha kwamba Orlando wana hiyo tabia ya kushinda away, pia hawaingii na hiyo mentality Benjamin Mkapa. Yaani na uhakika wataenda Benjamin Mkapa kwa tahadhari kwamba twende tukatafute walau sare, kwa sababu uwanja unatisha ujue. Wakatafute walau sare. Ikitokea wanashinda, basi washinde katika mazingira ya mchezo umeshaanza. Yaani ile reaction kwamba tunacheza nao, tumewaheshimu, lakini kumbe tunaweza tukaenda kutafuta goli. Wakafunge kwenye namna hiyo. Lakini ile vision yao kuelekea katika huu mchezo, mipango yao ambao wanaitengeneza, mkakati, twende tukatafuta walau sare Benjamin Mkapa, alafu mechi ya pili wataenda kuimalizia Soweto. Kwa hiyo na hiyo inakuja kwa sababu ya kuheshimu wapinzani, kwa maana ya Simba, namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye misimu hii ya karibuni, kwenye michuano hii ya kimataifa, lazima wape heshima yake. Otherwise ukija hapa Benjamin Mkapa ukitaka kufunguka na wewe upishane nao Simba, mara nyingi wanakuwa wao ndo wanashinda. Na mara nyingi Simba anapokuwa na mission kwamba hii mechi naitaka, hii mechi naitaka, ni kubwa naitaka, mara nyingi huwaga anafanya vizuri. Lakini inapotokea na muandareti mpinzani kwamba hawa sisi tushamaliza, hamna cha kutufanya, mara nyingi wanakuwa wanazingua. Remember UD Songo walikuja kwa surprise Simba hapa baada ya kwenda goalless draw kule Msumbiji, waliamini kwamba UD Songo sisi tutawafunga tu hapa. Story ikawa tofauti. Kama haitoshi pia wakacheza na Jwaneng Galaxy baada ya kufunga mabao mawili kule Botswana, wakaamini kwamba hapa pia watafungwa, watawafunga, lakini mambo yakawa tofauti. UD Songo akawatoa Simba, Jwaneng Galaxy pia akawatoa Simba. Sasa zile mechi za mission kwamba hii mechi tunaitaka, hii mechi inaenda kuamua, rejea mechi dhidi ya Platinums, rejea mechi dhidi ya Nkana Red Devils, rejea mechi dhidi ya AS Vita Club, rejea mechi dhidi ya US Gendarmerie juzi tu hapa. Ni mechi ambazo Simba wanasema hii mechi ni ya mission, tunaitaka. Mara nyingi wanafanya vizuri. Kwa hiyo hii mechi na Orlando ni mechi ya mission, ni mechi ya kushinda. Kwanza ni kushinda, alafu kushinda kwa idadi kubwa ya mabao ili waende hatua inayofuata. Kwa hiyo Orlando, na hayo yote Orlando anayajua. Orlando ana wakati mgumu Benjamin Mkapa, kama ilivyo Simba kuwa na wakati mgumu Orlando Stadium.
Unamwona mnyama akitinga nusu finali?
50 kwa 50.
50 kwa 50. Sawa, tumalizie. Orlando wametawanya mabao kwenye timu yao, yani wanaofunga ni wengi. Ukiangalia Deon Hotto ana goli 6 na assist 3. Kwame Peprah na mabao 5, Goodman Mosele yule midfielder ana goli 3 na assist 1, na wachezaji wengine wengi ambao wamekuwepo. Kwa mfano top scorer kwenye michuano hii ya kimataifa na mabao 4, sio? Wametawanya mabao. Unapokutana na timu ya namna hii huwa kuna ugumu wa namna gani kuwakabili, na ni njia ipi ambayo Simba inaweza kuwa rahisi kuwadhibiti?
Wakati Orlando wametawanya mabao na Simba wametawanya mabao. Bernard Morrison mabao 3, si ndio? Chris Mugalu mabao 2, Pape Ousmane Sakho mabao 2 pia. Shomari Kapombe goli 1. Alifunga goli la penalty na Asek, lakini ana assist 2. Ya, ukija Rally Bwalya kule kwenye hapa nazungumzia zile mechi za kimataifa za Champions League walizocheza na Jwaneng Galaxy. Rally Bwalya ana assist na goli, alifunga goli siku na Jwaneng Galaxy hapa, pasi ya Bernard Morrison.
John Raphael Bocco ana assist na goli, sio?
Magoli mawili kule.
Ana magoli mawili. Goli kule kule alifunga goli moja ujue.
Sasa yaliyohesabika.
Kule alifunga goli moja. Lile goli moja alifunga Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga alifunga goli la kwanza, John Bocco akafunga goli la pili. Akaja ka assist hapa dhidi ya ASEC, goli la Peter Banda. Na Peter Banda mwenyewe pia ana goli. Kwa hiyo unaona kuna mgawanyo. Sadio Kanute amefunga bao pia. Kwa hiyo kuna huo mgawanyo katika kikosi chao. Na mgawanyo huo pia upo hata huko Orlando ambako umezungumza kina Zvuka Manja, Terence wana goli, akina Happy Jele ambaye ni mlinzi wa kati ana mabao matatu. Kama haitoshi kuna Dion Hotto ana goli, Bandile Shandu right wing back ana goli. Kama haitoshi kuna yule Fortune Makaringe naye ana goli mbili. Kwa hiyo wanafunga, wanagawana kwenye kufunga. Ingawaje safu yao ya ushambuliaji anayefunga sana ni huyu Dion Hotto ndo anafunga, lakini Kwame Peprah mshambuliaji wao huyu Mgana huyu amefunga goli moja tu, tena aliwafunga Royal Leopard ile ya Eswatini. Basi kwa hiyo ana struggle kwenye kufunga. Helings Frank,
Licha kuwa kwenye ligi ya ndani amefunga sana magoli 6.
yes, amefunga magoli matano.
Magoli 5, yes.
Yes, na alifunga goli la mwisho nafikiri kwenye dabi ya Soweto. Lakini hawa wachezaji wengine kwa mfano kama Gabadinho. Gabadinho ni goalgetter wa nguvu kinoma, lakini
Hana takwimu nzuri current.
hana takwimu nzuri. Of course alikuwa achezi sana hapo katikati sababu alikuwa na issue za kinidhamu. Kwa hiyo alikuwa achezi sana, lakini ni mchezaji ambaye alienda kuprove baada ya kuwekwa benchi hapa issue zake za kinidhamu, akaenda Cameroon kwenye AFCON. Akutana na Morocco pale, Ashraf Hakimi ndo fullback right bora kwa mujibu wa Mbappe, kwamba huyu ndo fullback bora huyu wa dunia. Akakutana na ule muuni Helings Frank, Gabadinho, Gaba goals, Gaba of miracle. Akamzidi, akasukuma mpira mmoja, Ashraf Hakimi kaunga tela huko, akamwambia haina haja ya kupelekana kule, akainyosha. Yassine Bounou karuka wapi, ngoma imeingia katika net. Kwa hiyo Gabadinho ni mchezaji bora kinoma, yani ana uwezo mkubwa sana na amethibitisha katika AFCON. Unaweza kusema pia Sela hana takwimu nzuri kwa sababu hachezi, lakini kwenye AFCON amethibitisha. Wamekuja naye kwenye msafara, Gaba yupo. Sijui option ya mwalimu kama atamtumia au atamwanzisha benchi au atamtumia kabisa, kwa sababu nimesikia za mbali kwamba hawako vizuri. Yeye na huyu kocha huyu Mandela Scars hawako vizuri kwa sasa, lakini kama wamesha sort out changamoto zao wanaweza kumtumia. Ila kuna yule fullback yule Paseka Mako, fullback left yao, yule bwana ni mtu sana. Kukosekana kwa yule ni pigo kwa Orlando. Unajua kuna maeneo unaweza kufanya replacement. Thabang Morena kwenye eneo la midfield kama hayupo anaweza akacheza mtu mwingine, mambo yakawa sawa. Thembinkosi Lorch anaweza sicheze, Fortuna Makaringe akacheza, vitu vinakuwa sawa. Kuna yule Siphesihle Ndlovu anaweza akacheza, Dlamini hayupo, vitu vinakuwa sawa. Mbele kwa Mepepra hayupo, anaweza akacheza Mabasa, anaweza akacheza Gabadinho, mambo yanakuwa sawa. Fullback ya kushoto kama hayupo Paseka Mako anacheza Ntsikelelo Nyauza, heavyweight defender. Kasi yake sio nzuri, yani uwezo wa overlap, kushambulia na kurudi nyuma kukaba, hayuko vizuri sana. Kwa hiyo pengine ndio upande Simba ambao anaweza kwenda ku overload. Simba upande wa kulia anacheza Bernard Morrison, si ndio? Inategemea na mwalimu atapanga vipi. Kulia Bernard Morrison, upande wa kushoto atacheza Peter Banda labda au Sako, lakini natarajia kuona huu mchezo Sako akicheza kati nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, vyovyote atakavyokuwa. Bernard Morrison akaenda kumuoverload yule Nyauza, pengine ikawa ndio upande ambao Simba anaweza kunufaika nao zaidi, kutokana na huyo Nyauza anacheza tu kama mbadala, lakini sio full back left. Labda pia Orlando wana tabia ya kuja na 3 center backs. Wanacheza na back 5, lakini wachezaji wa kati watatu, walinzi watatu. Anacheza Happy Jele, anacheza Olisanda yule Mnigeria, anaweza akacheza na Ntsikelelo Nyauza kama walinzi watatu wakati. Alafu wing back moja akacheza kiungo, kwa sababu wing back maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo kucheza kama midfielder, ana uwezo kucheza kama mshambuliaji, ana uwezo kucheza kama mlinzi, sio? Kwa hiyo wanaweza wakampa kiungo yoyote acheze pembeni, lakini kwenye option ya kwanza Kama watacheza na back four, wanatarajia kumuona Nyauza akitokea upande wa kushoto. Sasa huku inawezekana kwa ndo upande wa Simba kupitia.
Shukrani sana Gharib na kila la heri kwenye matangazo haya.
Asante sana, asante.
Sawa, huyo ni Gharibu Mzinga. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera hapo ni King Mweta. Shukran Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.